Niaje wase, welcome back. Tuliwa promise part 2. Tuko na Agogo hapa. Agogo, thank you for coming. Dimore, karibu maze. Last week hukuwa na sisi, but welcome back. So without taking too much time, Agogo, unakumbuka pale tuliachia? Ulikuwa ushapack vitu mazee, umetoka pale home, umebebwa na watu wa Thika, sasa unapelekwa kwa the next best thing. So take us from there mazee. Umeka ile redio yako na woofer yote kwa buti ya gari. Sasa unaenda kucheza ball.
Eh, ba, unajua hiyo speaker naitamani sana hata kama mtu aliiba, but ni sawa tu, bado naikumbuka. Hiyo speaker umeweka ndani ya kibuyu, akabeba kila kitu kwa gari, kwa pickup. Tukafika Thika. So kufika Thika nikapata washanitafutia mpaka keja.
Wapi?
Hapo Thika, hapo area ya majengo hapo. Eh, ni hapo tu nyuma ya study, walking distance. Ah, kapata keja hapo tukaingiza vitu zangu. Then kuna kadoo alinipea karibu ilikuwa ngiri 10. Eh, hata karibu niache ball.
Washakulipia rent?
Washalipa rent, washafanya kila kitu.
Washakugia food lakini wakitu 10K shika.
Ah, wananipa tu 10K, wewe enda anza nayo life. Ah, hata karibu niache ball. Sasa najiuliza hii 10K naipeleka wapi?
Unajua ni funny sana unasema hivyo. Dimore aliniambia one of the biggest mistakes tulimake wazee wa Nairobi. Hatukumove Thika, tulikuwa tuna commute sana. So anasemaga in hindsight, maze tungeshikana hata wase wawili wawili, watatu watatu, maybe tuchukue keja tuishi pale.
Wawili wawili,
So umepewa hiyo 10K, ukadu nini?
Nikapewa 10K kwanza nimeweka kwa mfuko. Sijui hata niifanyie nini. Juu unajua hata story ya do. Asi nikaeka tu hapo kwa mfuko nikaangalia. Kitu inakuja kwa mind sasa nikasema acha nibuy vitu za keja.
Kama nini?
Sasa unabuy at least sasa unatoka kwa ile speaker ya kibuyu na ile radio ya gari. Unabuy ka woofer. Woofer ndio zimetokea hizi Maampex. Ukivuruga hivi inapiga kelele kwa nyumba. Buy ka TV. TV hata sasa hujui hata kuchagua TV, sijui kuna flat screen, kuna wewe umenunua tu TV tu kadogo, matako yake kubwa. Umeingiza hapo kwa nyumba. Na ka aerial lingine kuna remote zilikuwa zimetokea hiyo time. Ati sasa ukiweka kwa nyumba ukifinya tu inazunguka huko juu peke yake pole pole. Hata ung'ang'ani kutoka kuzunguka zile za kitambo za pole. Ah, hizo. Nikapanga nyumba nikaeka hapa. Ah, mimi si nikakaa. Tulifika around kitu saa 8 hapo Thika. Saa 10 hivi na kuna jamaa akanikujia ati tuende kwa ofisi. So najiuliza, kwa ofisi naenda kudo nini? Nilishatoka huko nisha sign. Sister yangu ashaandikiwa check anaenda shule.
But sis alibaki mtaa na mama.
Yeye alibaki mtaa na mother.
Wewe peke yako ndo umeenda Thika.
So ilikuwa deal yetu, mimi niliwaambia. Mimi hata mambo ya do iko kwa akili sana. Mimi niliwaambia walipie sis do ya fee, mimi nicheze ball.
Hivyo.
Hivyo tu.
Hata mshahara iko kwa akili yako.
Hata mshahara iko kwa akili. Mimi bora tu sis amesoma. Kufika hivyo akaandika check akaenda, yeye akaenda tao akatafuta shule akaanzaga shule. So walikuwa wanatumaga tu macheka akisoma.
So umeenda ofisi?
Mimi nikaenda kwa ofisi kitu saa 10. Nafika hivi napewa boots, track, jezi. I'm like, hey, Ni nini?
Ni nini?
Na unajua ni Friday, kesho tunaenda game. Saa tulikuwa tunacheza Sofa, ile game kulikuwa na Thika versus Sofapaka.
Home.
Ah, hapa Nyayo away. So mimi nikapewa boots na track na vitu za kitu 5 hivi. Naambiwa enda home change, uingie na watu camp. Ai. Na mpaka nauliza kwa Juma, naenda game bila kutrain?
Washakuweka kwa program.
Mimi washaniweka kwa program. Atuingia camp.
At this point coach ni nani?
Coach ni Juma. Coach Juma.
Hamjabonga naye?
Hatushabonga naye but mimi sinajua, mi niingie ni settle watu waende game, hiyo next week ni train.
Hakuna, wewe ndo sawa nakutegemea.
Sasa kidogo tena mi ndio mimi. Nikaambiwa kuna mtu anakuchukua sasa Haji. Unajua Haji?
Nakumbuka Haji.
Akanichukua tukaenda kuna hotel ingine hapo Sagret.
Mlikuwa mnaenda Zagreb. Mlikuwa mmechange kwenda ile Though mi pia nilienda Zagreb a few games.
Sakdef, Sakdef bado. So Sagret huko nyuma, kwa bar huko kelele, huko nashinda sasa tena hizi.
Najua pale down, huko nyuma. Najua.
Na game ni kesho.
Chini ni bar, kidogo. Si nikaingia nao camp. So niko zile za, hata Premier League sijui ni nini, unaona.
Haujai kuwa hiyo environment ya camp, si ndio?
Sijai kuwa kwa environment ya camp.
Hujai jua hata wasee kuna mahali wasee ndo udoze wapatane nini.
Sijai jua, Sisi tu mazoezi za mtaa. Kesho game saa 5 watu wapatane game, wacheze game tuende.
So unafeel aje at this point?
Niko nervous. Ushaona ile haujui utahandle vitu aje.
Na maplayer walikuwa wanakutreat aje?
So vile niliingia hivi camp nikapata wao wamezoea kila mtu ako kwa room yake. So mi nitafute roommate.
Na Mugithi inachezwa pale chini.
Hapo chini pia ngoma inapiga mzee.
Wa.
Nasema sasa hii ni kamba ama nini inafanyika? Kidogo kidogo hivi tunaambiwa saa 2 food. Si tunaenda kwa hall hivi nikajua yenyewe buffet sasa hapo.
Thika naye kwa food. Ile camp moja mi niliendaga, sina complaint nayo.
Ah. Unajua tukiwa pale nani hata hiyo story nani alikuwa Mdagala alikuwa anafika kwa food 6.
Kudishi naye ilikuwa poa. Nakumbuka.
So hiyo time hapo Zagreb, so mi nilijua ni buffet hiyo supper. Kidogo unapata kapata nini mbili. Hizo vitu za kupakulia mbili, hizo big. Kuangalia chapati, kuku. Nashindwa, kwani leo ni But mi unajua sijui anything, mi najua hivi ndio watu hufanya.
Kunaendaje? Ukachota tu.
Unawekewa chapati sijui ni tano na huko kuku pieces sijui ngapi. Zangi sasa ndiye anapakua kuku, ni mkali hapa, hataki mchezo. Mi ni mgeni, hakuna mtu tunajuana. Ndio naambia huyu ni player mgeni. So hata kuna hatuongeleshani, hakuna mtu ananiongelesha. Then unajua pia kuna kuwa na ile kuna kitu tulitrainishwa tukiwa huko home. Ukitaka kujua mtu anakuogopa, hilo psychology. So kuangalia unaangalia mtu anaangalia chini, unaangalia mtu anaangalia chini, unasema pia wanakaa tu waoga, hii ni timu gani hii? Juu mimi nimezoea man to man. Ukiangalia mwanaume kwa macho anakuangalia. Tunaangalia kiwanaume.
So hakuna msee anaongea the whole time.
Hakuna ni jua tujuani, siwajui na wanijui.
Kwani walikuwa wamesign watu 30? Na wewe ndio msee wa mwisho unakuja kufunga nini ama?
Mi hata sijui walikuwa mi hata mambo ya signing sijui, sijui niko green, sijui anything.
Wewe uko tu unaenda tu namba 2 enda pale.
Mi niko, mi naenda tu. Enda pale, fanya hivi.
Unaenda pale.
Mi naenda, nakula, kimaliza tukaenda kwa room. Tukapatana na, tukawekwa kwa room na boy fulani alikuwa striker wa Talanta, hata alikuwa kapi. Ni striker. Sijui ndio nimesahau na jina. Kumbe yeye alikuwa striker, sasa yeye ndio yeye alisainiwa mapema. Asha mpaka train na team. Mimi sina habari. Tukalala kwa room nini, kesho asubuhi breakfast, tukaenda game. Kufika Nyayo, kakaanza, mimi nilianza bench. Sofapaka naye ni Sofapaka.
Ile Sofapaka ile noma.
Ndio hiyo.
Wakawashika.
Ametoka Champions League. Hey, hey. Naka hivi I'm like, hey, naona nini? Juu kuna mpira sasa naona. Sasa mind imeanza kuchange.
Hii ni different.
Si ile mpira nilikuwa naona tunacheza hapo hapo. Nimetoka kucheza mtaa. Naona si hapo lazima nashindwa.
Pale Lazio.
Juu kwanza Nyayo kwanza hata Nyayo kwanza inanibamba, unaona?
Grao.
Ground kwanza inanibamba.
Nyayo kuna ka atmosphere. Alafu advantage moja iko nayo, same na Kasa, kuna track. So uko far na fans kiasi.
Bas kuna hiyo track. Ni first time kukaa kwa kitu imewafunika hivi hata upigwi na jua.
Uko na uniform.
Uko na uniform, shin guard, boots imekubali.
Boot imekubali. Hey.
So unajua bado sija concentrate na ground, bado naangalia hii ni nini tena hii tumeweka. Unaona? Juu hapo hakuna jua, hakuna nini, unasikia mafans huko. Ground pia ukiangalia yani nyasi imetulia nashindwa.
Stadi ilikuwa imejaa?
Watu mafans wa Sofapaka ndio walikuwa wengi hiyo time.
Oh, hiyo time.
Mpaka naguza nyasi hivi I'm like, hey, is it for real? Niko wapi hii bana?
Na malafu pia before sign Premier League, wase wa Premier League wanakaanga ni wabigi.
Ndio hiyo sasa.
Alafu ukiingia sasa unashindwa sasa huyu mtu.
Ni true, uko na watu kwa TV ama kwa gazeti wanakaa. So hiyo siku nilipata tena pia hata walikuwa wananiogopa juu niko na mwili kuwaliko.
Sasa kumbe.
Kumbe hata niko na mwili kuwaliko. Mtu alikuwa tu mbigi sana pale Thika ni Zangi. Yeye alikuwa mbigi hivi akinguruma hivi ashindwa.
Okay.
Hey! So nikamcheki nikasema, huyu tunatoshana but heshima zake ni zake.
So game imeanza wanawapeleka mbio.
So game imeanza wanatupeleka mbio matatu. So kuna vile pasi inapigwa, yani kuna ball ilikuwa tofauti sana.
Ile grass cutter ile ama wanapiga, najua hiyo.
Na unasikia sauti ya ball. Unajua huku ni snake pass. Inaenda hivi hata usikii.
Inaenda iki nini iki bounce bounce.
Ball unasikia ta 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 na ina move very fast. Na watu wakanyagani. I'm like, hey, kwani huku watu ni wazuri aje? Sijui huku ni mental. No. Huku si war tumetoka. Unajua huku mtaani piga mtu ngumi ndio uchukue ball.
Yeah, ni physical.
Pale naona kina Zangi wanapasiwa ball. Sofapaka wanarudi nyuma, wametulia tu yani.
Yeah, washat.
Hawashat.
Wacheze tu.
Ati sasa hiyo ndio sasa unaanza kujua mtu akiface kwao harafiwi. Mi naona watu wa Thika mtu akiface kwao hata hakuna mtu anashughulika naye.
Kuna area wakiwa hata kuna watu wa Sofapaka hata washughuliki. Nashindwa, ai, hawa watu wako serious ama nini inafanyika hapa ndani? Kidogo kidogo Sofapaka watakuwa wakatupiga 1. Ih, game inaendelea. Mimi hata unajua hata akili ya kuingia
Haiko.
juu nasema mi bado niko kwa keja huko.
Wezi bado unahama. Akili yako iko kwa keja huko, kuconnect TV yako nini.
In fact hata hizi vitu zinanibamba, nashindwa hii game itaisha saa ngapi niende ni enjoy.
Wewe ndo kazurure.
But tena hii environment pia inanibamba.
Because it's the first time.
It's the first time. Ni Nyayo, Nyayo tulikuwa tunaonaga. The last time nilikuwa Nyayo ni kuona game ya Harambee Stars.
Kwa terrace.
Kwa terrace. Na hata ndio niende kuona game ni Deno alifanya niende nione game. Juu ushasikia Dennis Oliech, Dennis Oliech. So akina Oyombe, Apache were like, ai, hii ni opportunity siwezi kosa. Wacha niende nione game. Nione, na nilikuwa nataka tu kuona Deno. Juu Deno nimemwona akicheza Kalwa. So nilikuwa nataka kuona hiyo stage kubwa.
Sasa against watu wenye pali competitive.
Anachezaje? Nikaona. So next ati mimi nimekaa hapa kwa bench. Nyayo ndio hii grau hii. Ai. Hata mambo ya game haiko. Si, hata siamini kama naweza cheza kwanza. Kasema hapa itabidi nitulie, ni train hard. So akili yangu ilikuwa ni train hard.
But uko fit this whole time, uko ready.
Mimi sikujua kama niko fit, but najua ball.
But si unajua player, kuna ile time tu una feel wakikupea chance unaweza.
Hiyo feeling iko.
Kuna ile time utaki game. And na wewe pia unaweza attest to this. Kuna ile time utaki game, unajua hautaki game, but kuna ile time uko like hauko sure.
Sasa mimi naye mambo na fitness sijui hapo hiyo time.
But unajua akikugei,
Mimi najua ball.
Wewe unajua ball. Na wewe ni lefty.
So unajua, kuna time unajua ukigrow kwa ball, kuna time hujuagi mambo ya fitness. Hizi mambo ya fitness unakuja kulearn later.
Later.
But ukigrow hiyo time mimi najua ball. Sijui mambo ya fitness, sijui ni nini hata. Mimi najua tu najua ball.
Yeah.
So si mi juu alafu since nilijua sija train, nilijua siwezi cheza. So mimi nilikaa tu, hata najiuliza mbona tuko hapa? Then hata hiyo mambo ya sijui 18 ndio wanaenda haiko kwa akili. Mimi hata sijahesabu watu. Mimi najua tu si tuko tu, si game iishe watu waende. Mimi niende nijibambe. Hata ile hufa pia naikumbuka, nataka tu niende niizungushe ipige kelele kwa plot. Kidogo kidogo ilikuwa imebaki 10 minutes.
First half ishe.
Washapiga sub zote. Sasa mimi hata sijui sub zinapigwa tatu. Hata akili haiko, sub washapiga mbili. Sasa mimi nimetulia hivi kidogo nasikia tu Coach Juma aliturn tu. Agogo. Ushaona ile mpaka unaangalia watu uko like labda kuna Agogo mwingine.
Umeshtuka.
Yeah. Ai, kuangalia bench sijui watu, hata majina siwajui. Kidogo kila mtu akaniangalia. Juu ndio nikarealize kumbe hakuna Agogo mwingine. Ni mimi.
Wewe ndio umeitwa.
Mimi ndio nimeitwa. Nikasema, wo.
Leo ndo ile day.
Nikasema haya, nikasema tu God, vile itakuwa iku. Mimi niingie nicheze yangu nitoke. Ibaki 10 minutes. Niliingia bila kuwarm.
Bado mko 1-0 down.
Tuko 1-0 down. Kuingia hivi nikaambiwa shin guard. Sasa hizo hata sijui kutumia shin guard, sijaitumia, ni kubwa hapo kwa mguu zinanisumbua. Nataka niziwache. Kidogo hivi kumbe nimevaa bib sijui. Unaenda kuingia hivi, navutwa nyuma, hujatoa bib. Kidogo nikatoa bib. Nikaingia tu hivyo hivyo. Huyo striker alikuwa anaitwa Barak. Alikuwa amekuwa hata kapi wa Talanta.
Oh, sikumbuki, simjui.
For a longer period. Kenyatta, sijui Kenyatta na watu wake.
Najua Iko sawa.
Mradi.
Ametembea na yeye, ametembea na yeye sana.
Kwa mradi. Wewe pia ulikuwa msa mradi ile poe, unakumbuka?
Sawa.
Lakini hiyo tunaiwacha hapo for now.
Acha hiyo.
So game ukapiga, iliisha hivyo?
So kuingia hivi, tukacheza tukacheza, kama bado dakika kitu 86 hapo. Tuka attack. Sijui ni Kenga ama ni aje alipiga dabo, kipa akapunch. Ikaniangukia kwa mguu. Ai.
Hivyo ndo ukairudisha.
Mimi hivyo hivyo. Alafu sasa ilianguka kwa weaker foot. Mimi nikaipiga tu na right. Hivyo hivyo.
Lakini iliingia.
Si ndio? Ikaingia. Ikakuwa Dibat ni bao 1-1.
1-1. Hey.
Coach Juma alikuja kucelebrate. Si unajua coach, sijui ushawork na yeye.
Namjua, namjua.
Alikuja kucelebrate nikashindwa, nini inafanyika hii watu wamefurahi hivi. Kumbe watu wanasherehekea allowance. Sijuagi kuna kuwa na kitu kama allowance.
Alafu ilikuwa do ngapi?
Hiyo time ilikuwa 1500.
Wow.
Draw ama win?
Win. Win ni 1500, do ilikuwa nini so tano.
Na draw?
Tukasema, mimi nikashindwa watu wana celebrate nini? Kumbe kuna kakitu.
Yeah.
Hii draw.
Na ilikuwa inatokaga after game ama maybe time?
Ilikuwa ni after game hiyo wiki ingine watu wakifika tu Thika hivi kama Monday hivi,
Do inatoka.
Si bado ilikuwa inasainiwa pale?
Do inatoka. Sinasainiwa hapo ndio mlichukua.
Eh, wala wacha uchokozi.
Timu yangu ile, timu yangu hiyo.
Anaijua vizuri.
Okay. Alafu kusettle kwa timu sasa.
So ikakuwa sasa jamaa game ya kwanza anashapiga bao. Basi huyu jamaa si ni mdeadly. Then sasa kitu ilikuwa inasaidia sana ni mwili. Ndio nilipata hata watu wa Sofapaka almost tunatoshana. Nilikuwa na mwili kubwa by the way kuliko hata vile niko sahii.
Okay.
Na sasa after hiyo game,
After hiyo game tukaenda tukapata allowance, napewa allowance. Ile 10 bado haijaisha, kuna 5 huku. Shinda sasa hizi pesa.
sasa uko tu maganji.
Mimi niko tu maganji sana. Alafu sasa mdomo pia tamu, kula. Haufikiri kitu ingine.
Unajua Agogo alikuwa tunaingia camp. Agogo hiyo food, unaona hii chapo na kuku. Tukisha chapa chapo na kuku jioni, Agogo anabeba chapo zingine tano. Ama sijui zilikuwa tano mangapi.
Za bedroom, za room.
Zilikuwa zinabaki mingi.
Sikuwa namuonanga time ya breakfast. The next time naona Agogo kwa hoteli ni lunch time, lunch before game. Saa 6.
Breko anapiga kando.
Sijui ni ile chapo labda amezichapa huko. Sijui ako na chai kwa room, sijaimwelewa. Sasa sijui.
Nitakupigia story ya room.
Simuoni kwa hoteli. Tuko camp lakini sioni Agogo.
Alikuwa ngumu, unajua ilikuwa
Lakini unajua culture yake ni different na yako. Wewe ulikam kwa ball time we ni mabesti na kina Sad mnabonga. Agogo alijua ukishabeba food yako unaingiza kwa unaenda zako.
naenda.
Na best yake Budeng. Mambo zao.
Ile ungewezana naye.
Fathe.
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 Budeng bana, Budeng alikuwa na mambo zake.
Na sio timu yenye ilikuwa amazing.
Ilikuwa poa then tulipata na watu karibu wa deadly wote.
Kila msee anajua ball.
Kila msee anajua ball.
Lakini wewe ndio ulikuwa myoung.
Hapana, wengi kumbe watu wengi walikuwa wametoka shule hiyo team by the way. Unasikia kina Haji wametoka Mombasa hayo, kina Deno ametoka sijui Kitale Day, St Anthony. Inaitwa Kitale Day. Kuna watu wa Thurgame wakina Bodo. Mi naye nikiangalia shule yangu sina mtu. Mi nimekaa mtu.
Mimi ndo alumni.
Mi ndio alumni pekee.
Unajituma mbaya.
Najituma tu juu. Watu wakikaa hivi, nasikia watu wa Thurgame wakina Okul na nani watu wa Kisumu Day wanapiga story wa Kisumu. Hao wanapiga sasa unaingizaje?
Au kujiingiza hapo na ile kijaka huko na unaingia tu mtu wangu.
Sasa utaingiaje? Kama sasa hivi tuseme kama Ray umesoma hapa hivi. Unapata nyinyi mko hapa hivi mnapiga story hapa.
Ah, si unasikiza tu kidogo day 3 unajiingia tu.
Mimi nimetoka huku Jamu.
Utatuaje?
Utapiga story gani?
Sawa atakugei bola aje usipochapa story na.
Hiyo haina shida, mambo ya ball naye.
Lakini
Juu hiyo mambo walikuwa wanachukuliwa na ile Brookside program. Unajua sijachukuliwa na hiyo.
Wewe ulionekana tu mahali.
Mimi nimeonekana tu mahali nikachukuliwa tu hivyo. So mambo ya fee ni sasa ni kole.
Wow. Huko Thika ulido seasons ngapi? By the
Thika nimepiga karibu season 5. Hadi nikakuwa sasa ni kama sasa Thika ni home sasa.
way? Thika ni home. Mi nilipata nini pale Agogo huko.
Okay.
But mpaka leo sijui alikuwa anaishi wapi. Agogo tunashuka mat na ndo namuona akirudi nyuma.
Oh, unashuka naye anapatana naye.
Anashuka hapa, hapa ndio home.
Lakini anarudi.
Lakini naona nikichungulia hivi nyuma naona bado mzee anaenda wapi?
Nikirudi nyuma.
Lakini ananiambia hiyo stage ndio ya home. So mpaka saa hii sijui. After Thika, who was your best coach kwanza Thika? Na ni which season ulienjoy kabisa?
Thika nimeenjoy sana sana time ya hiyo time nilifika ya Coach Juma. Then nikakuja tena nikaenjoy time ya Bright. Juu Coach Juma kuna venye ukishamuonyesha hata ukiwa ina koma utacheza. Utatoka kwa hiyo koma.
Ukikam through ile day amekupea utapiga.
Ai. Hadi mi kuna time nilicheza mpaka na injury nilikuwa nadungwa sindano.
Wapi injury gani?
Nilikuwa na injury kwa ankle. Wallahi mwanaume, dungeni huyu jamaa sindano. Ingia huko ucheze ball. Juu ile akishakuamini.
Ashakutambua.
Ni hivyo.
Ulikuwa unapiga 90 minutes na hizo mashindano.
Unapiga 90.
Papa, I think kwa career yangu yeye ndo alikuwa the best strike partner.
Haiwezi kutoa.
Okay, niko na wasee wengi nimecheza nao. But Agogo ilikuwa inafika time ananiuliza, ni shoot ama unataka aje? Naambia yes, sasa time ya kushoot.
Lakini siwezi mtu wa kushoot, so mlikuwa mnapatana.
Yeah, because hiyo time mimi nimechoka, siwezi chapa hiyo ball, yeye anaweza ipiga. Na hizo times anaokota makipa noma. Bani tumechoka ni dakika 70.
So chemistry ilikuwa iko.
Yeah, tulikuwa tunaelewana. Ilikuwa tu perfect.
Tulikuwa tunaelewana juu unapata Ray ni haezi, yeye sio kubondana.
So mi nafanya dirty work, yeye akimalizia.
Naweza cheza.
Na akikam huko unafeel amekam kukuweka nje.
By the mi hata sikuwa na pressure hata.
Zia kuwa na pressure hata.
Juu in fact akikuja ni furaha kwangu juu tunataka mtu anafunga. Juu kuna allowance pale.
So ndo unachukua ball kwa kina Masha
Unaona?
Yeah.
So
na mgei.
Yes.
Hivyo.
Hata saa zingine yeye ananigei, ilikuwa easy.
yeye ndio anampiga.
Alafu game ilikuwa ikikuwa hard, ana shoot. So tunaelewana, okay, shoot. Wewe ndio kushoot, hatu need kucheza. Tukinotice tumechoka, hatuwezi press, alikuwa ananiita because ako na more experience.
Unabaki kwa.
Ananishow usiende.
Na wewe unasikiza?
Yeah, mbona ni press? As much as saa zingine unajua mafano anataka upress, coach anataka upress. Kwa pitch saa zingine situation ni different.
Huwezi fanya hiyo kitendo.
Tukikanyaga tu juu kuna space. So lazima tuende in tandem.
So mlikuwa na hiyo chemistry.
So nimeona some of his best goals za pale manze anafunga bao zingine noma.
Hadi kuna bao ulifunga game ikaharibika. Game ya FC Thika.
Ay, FC Thika tulipigwa na tear gas. Agogo ndo amenipea hiyo pass.
Nilimchipia bola akafunga. Ni hata ulikuwa unauza hiyo
Wa
Noma.
bao.
nani ananitukana mbaya?
Ati alikuwa anauza?
Aligonga post.
Nilikuwa nimegonga post.
Yaani yeye alijua ako off.
Mimi nilijua niko off.
Sasa akapiga tu ile.
Iende.
Kidogo akagonga post
Akaona hakuna kitu.
Bro.
Ikarudi.
ikarudi kwa mguu.
Akaweka.
Yeye akafinish tu ile. Acha si ni finish tu basi.
Nikaangalia nyuma hivi na cheki wasee wana celebrate.
Wamerema, wasa tuna celebrate.
Mala hiyo day bana tear gas imetu manze ilikuwa noma.
Mlikuwa stuck ndani ya ground ama mlitolewa?
Logarusic. Yeah, pale Thika Stadium.
Hapo Thika Stadium.
Hamwezi songa.
We.
Logarusic ananitukana deadly. Ilikuwa noma.
Ilikuwa noma.
Ilikuwa one of the most difficult games.
Haikuwa mchezo.
Ilikuwa hard, hard sana. Alafu ukatoka.
Si yes, after nikawacha na
Yeye alitoka manze.
Mbona ulitoka?
hizo.
Ningependa kujua reasons.
Kuzio ni home, wewe ndo unafaa uko unavaa band.
Kuna time.
Yeah.
Kulikuwa na pia watu washaingia kitambo. Then sikuwa napenda hizo stories sana. Afadhali ukuwe senior na lakini usikuwe na band. Hiyo band iko na pressure zake. Then pia nategemea na personality. Sipendi limelight sana.
Oh, unataka tu upige shughuli yako uende home.
Mi hata Thika ulikuwa unaweza kuja, upate hata mi ni senior kuliko Kapi, but
Ubongi sana, una story.
ni bonge tuseme nini? Jukaa Ray tukiwa na yeye. Si tubonge grao huku nje.
Lakini Ure anabonga. Mimi nimekuwa na Ure anabonga.
Ah ah.
Imagine siongei.
Huyu Ray every time nikikamtizi alikuwa pale ndo ana change mtu wa mwisho anaongea na TM. Sio alikuwa
Basi labda
But kwa pitch ungenipata na bonga.
anaongea nini lakini anaongea.
unless alichange kama nishatoka.
Alichange.
Ray alikuwa anakuja ni zoezi kubonga yetu ilikuwa ndani ya grao. Nasikia tu, Agogo nimechoka, wewe fanya hiyo shughuli, napiga shughuli yake.
Hivyo.
Yeye pia.
Hata to be honest, hiyo season na team tulikuwa tunapiga game na tuongeleshana. We were not friends.
All
Hiyo team haikuwa na mabeste.
Hatukuwa hakukuwa na mabeste.
Labda yeye na Budeng walikuwa mabeste. Mi yeye ndo alikuwa beste yangu. The rest hatukuwa mabeste sana.
Juu time walikaa mbio kulikuwa na ka conflict.
Kulikuwa na a lot of conflict.
oh, team alikamna wase wengi wake.
Ati wameleta Ray sasa ni watu wa team. Lakini sasa aje na unaona anafunga sasa hii kesi ni ya nini? Si anafunga.
Ilikuwa interesting juu tulikuwa tu tunapiga game, tukitoka tunaenda home.
Kila mtu anaenda zake.
Nyinyi si mabeste, hakuna off the pitch nothing.
Haikukua. Hiyo team haikukua.
Sasa ndo kwa maana
Labda later on akina Sad wakikam, Sad best yangu.
Hao ndio sasa.
But na kina Gogo na kina O3, kina Budeng.
By the way,
Change room ilikuwa imewaka, unacheza.
Alafu to make it worse, ati anatoka Nairobi.
Usicheze hiyo team.
So
Hiyo team haungebonga.
no wonder unapenda hii team sana bro. I think kumekuwa na mashida mingi.
Yeah. Saimo aongei, Opondo aongei, Budeng anazusha.
Kila mtu aongei sana na mdomo.
Deno anazusha. Ilikuwa team moja ilikuwa interesting.
Lakini hiyo kuzusha Deno inakuwaga fake. Deno ni mzee anazusha kichwa imefezi hivi anazusha lakini sauti ni
Nilisha realize kuna wase anazushia.
Kuna watu walikuwa wanazushia, unaona, si kila mtu.
Anazushia Nyaberi.
Watu.
Oga coach wa MCF.
Ugako.
Nyaberi hadi kuna siku tuna warm. Kuna mlevi mwingine ashamwangalia. Unajua Nyaberi kuna vile alikuwa amenona. Mlevi mwingine ashalia. Na huyu ni nani amenona kama mama hivi anataka kucheza mpira? Hey.
But Mogaka ni one of the nicest guys nishai meet kwa ball.
Very
Hakuna
Yeah, but
nice.
mzee ako na noma naye.
uliniambia nini? Uliniambia nini hapa nje?
Nini nilikwambiaje?
Nice guys.
Finish last all the time.
Achana na hiyo story. Umzi akatoka Thika. Reasons ilikuwa nini?
Kuna time ilifika tu nikaona, hey. Kwanza time nilikuwa natoka Thika ilipata kama tulikuwa hatukuwa tunaelewa sana kama. Juu Coach Juma akitoka, unajua mimi sipendi hiyo story ya kuongea na coach kila saa. Mimi kama wewe ni coach, wewe ni coach.
Akupe tu instruction na kuache.
Wewe nipe instruction tuachane naye. But sasa vile Coach Juma alitoka, kukanwa ile kuna mayatima aliacha. Kama walikuwa wanaona ni kama kuna watu hapa wanataka tu Coach Juma ndiye akue, lakini si yeye. Unaona? Watu kaa sisi sasa, wetu watu bongi, si unajua kama akichukua job tunafaa kumsikiza, si ati tunaenda kwake kumwambia.
Okay.
So alikuwa ana expect ile za kuna coach amekuja, sisi ni watu experience, tuende tumwambiage hii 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 hii. Basi na tuna mimi naye mi kwanza mimi sikuwa na hiyo tabia.
Mlete ile chama ya Poi sasa ikuwe Thika.
Okay. Ukaenda stima.
So nikatoka hapo nikaendaga nikaambia ofisi wanitupe on loan Sony.
Ulienda loan fulani. Awendo.
Nikapelekwa Sony kwanza on loan.
Na mbona Sony kuwa na
Sony sasa Indeche alikuwa huko. Juu Indeche pia alikuwa among watu wamekasirika kasirika wameto.
Okay.
Akaenda Sony. So nikapiga Indeche nikamwambia, ni aje? Naweza kaa hivyo. Hiyo time Ziko ndiye alikuwa coach. Akaongea na hao watu, wakaniambia sawa. Ikakuwa sasa on loan nikaenda huko Sony. Kasema moja nichange environment kidogo juu sasa hapa kwa
Na hiyo environment ya Sony ulitoboa? Mi sikutoboa.
6 months nilitoroka.
Ulitoroka. Unajua huyu jamaa alikuwa ananipigianga, ananitumia ma message. Mzee, mazee, uzuri ya hii jani ya Sony nasoma mabook. Namwambia, unasoma book? Ananiambia, 7 hours kwa matatu kutoka hapa mpaka Awendo. Alikuwa anaenda.
Ni mbali.
Ni noma.
Then huko unapata ukiwa mchezaji wa Sony, we ni mwandiko wa kampuni.
Yeah.
Unapewa zile keja za kampuni. Hapo anakuambia ulipi stima, ulipi maji, nini nini, nyumba imepewa. Alafu nyumba karibu mnakaa 1 2 3 4.
Ule wawili.
Mnaelewana wawili wawili. Kuna coil hapo imeweka coil ingine ya kitambo.
Hey.
Waya tu imewekelewa imeshikilia. Imeshikilia ka coil hapo. Sasa ni nyinyi mtafute vile mtakuwa mnapika hapa.
Hey. Wow.
Alafu unajua Sony iko huku.
Walai. Wa.
Ukiteremka hivi ni karive then hapo Awendo.
Sawa.
So mnaenda hivyo mnapandaga mnaenda mnunua ma omena, mafulu, manini, mnakuja mnaweka kwa nyumba. So tulikuwa tunaishi na Indeche. Yeah. Indeche ni mtu pia.
Na ni mashida zimewapeleka huko nyinyi wote.
Indeche naye alikuwa ashaka huko. Indeche alikuwa amekaa huko, naye anapenda huko juu. Kuna tu kastarehe ya huko alikuwa ashazoea, but sasa mi kufika.
Life ni simple tu.
Mzee umelala hivi chini, ukiamka hivi unasikia tss, tss, kufungua tu macho, kanyoka iko tu hapo kwa kichwa yako. Sasa hii ndio shida gani hizi tena?
Man.
Nyoka mzee.
Nyoka nyoka.
Nyoka. Iko hapo imetulia, ilishaingia kwa nyumba kitambo. You are like, Pia una ile unatoka pole pole kimovie, unakaa sasa Van Damme mzee.
Wa.
Unatoka pole pole unaenda. Na ile Sony mzee. Mzee. Wednesday saa 10 mshaweka kwa mlima. Rrrr. Mashine sasa hii ni fitness aina gani hii?
Unajua mi napiganga hii story wasee wanaona naongea mbaya.
Yeah, lakini huku wewe kupata nyoka wewe.
Si.
Bro, kwanza mi shule nilichapa ni tunalala down.
Kwa sakafu.
Mate zingine ndogo. Oh. Mate zingine, hata wacha, hata ile high school ni afadhali. Maskini kadogo hivi. Unalala.
Wa.
Saa ingine mna train hivi hata mkizunguka grao nyoka. Yaani huko Sony, unajua ni wendo mabushi.
Ni place tu
Lakini place nakumbuka zile plans za kupika chai.
Hizo kupika chai.
Aish. Hiyo chai one of the best.
Yeah, inaitwaga nini?
Nazichuna tu hapo
Unachuna tu hapo unaweka kwa
Inaitwaga
naziweka kwa
chai.
lemon grass.
wow.
Inapeka chai ni fulani.
Inapeachaga flavor fulani.
Hapo tu nje ya keja ziko mob. Hiyo ndio kitu ilikuwa inanibamba tu.
Alafu mboga ununui. Mingi hapo unachuna. Hata ukiwa kwa nyumba ustretch mkono unachukua tu hapo.
Unachukua tu hapa kwa nini, kwa shamba ya Ugutu hapo nje.
So, mse, playing experience ilikuwaje huko Sony?
Huko na sikuzipata sana juu nilipata wenyeji Awendo.
Kuna wasee.
Sasa ndio nikaanza kujua environment za team za Ocha na za town tofauti.
So after Sony Thika tena
After Sony Team Bright akakam, nikasema mzungu.
ndo ukarudi loan, eh.
Mi mzungu ni sawa. Nikarudi. Juu Thika pia waliona vijana ni wengi sana wanataka pia experience.
Yeah.
Nikarudishwa. So after hiyo time Bright sasa ndio pia ukakuja, tukapiga, tukicompete.
Okay. Yeah. Ah, hiyo season ilikuwa amazing.
Hiyo season ilikuwa one of the best.
Eh, tumecheza season kali kali kali.
Time pia magames ilikuwa DStv.
Hiyo time ilikuwa poa.
Yeah, ilikuwa poa.
Hata Team Bright akitoka ilikuwa tu ni kila team iko na strategy zake, but Team Bright,
Team akatoka.
Team akatoka tukapiga Nash akakuja.
Nash akakam.
Oh.
Ile transition ilikuwa tough. For me ilikuwa tough for me. Sijui wewe ulifeel aje.
Mi niliinua mkono. Juu ushaona unashindwa sasa hii nini inafanyika?
Hey.
Unajua nyi wawili mkibonga na getting your feeling ya Tim was a special coach for all of you. Na alichange so much. Na feel unajua usually hata kwa hii show tukiongelea transition, wasee wajali, wasee husema nani alitoka, kama alitoka, Zico alitoka, tukapata coach mwingine. But team kitu nime notice kila msee anasemaga, manze vile team aliacha hiyo job.
I think one of his biggest strengths, meritocracy.
Team.
Yani unapewa game out of merit. Kila msee atasema, oh, team alinifavor, alifavor Agogo, alifavor Kolo. No. Ama alifavor maplayer walikuwa na play.
Leo alikuwa kina Masha.
Hakuna.
Merit.
Hakuna, ilikuwa merit.
Unaweka numbers poa kwa fitness, unacheza. Unaweka numbers kwa game, unacheza.
Na ya team aungehepa juu ukijaribu kupingana anakuletea hivi data.
Yes. Hakuna data.
Alikuwa na kamera na record. So huwezi pingana naye.
Yeah. Kuna blip test every 2 weeks.
Blip test iko.
Kuna sprints. So anaona venye una improve. Ukirudi chini, anakutolea data.
Anaona.
Haujakuwa ukitrain poa.
Na alikuwa anabonga na wewe.
Yes.
Team atakwambia tu hivi na hivi na hivi na hivi. So ukitrain poa unacheza.
Very, very good coach.
Ukileta mchezo pia nje.
So mkatoka kwa data mkaenda kwa nini?
Kama mi nilikuna de nilichelewa. Aliniweka bench tu na akanishow niaje?
Ulichelewa game ama tizi?
Nilichelewa tizi ya mwisho.
Tizi ya mwisho.
Ile traffic ile traffic ya pale Thika manze.
Tizi ile ya kuingia camp.
Fika late akaniambia kesho uchezi.
Na ilikuwa uanze game. Ulikuwa unaplay na nani?
Tulikuwa tunacheza Ulinzi, I think. Nilikaa nje. Mbona uchezi?
Juu tu ulichelewa.
Yeah. Not the first time nikienda Bandari, I think nilikam late na Kevo tulihata basi. Still sikucheza.
Ile tukiacha buda inguka.
Sikucheza. Nilifuata basi, tulifuata nini na tulipanda basi kwenda Coast, basi tofauti.
Unafuata basi.
Time ni time bana.
Because ATM alikuwa time ni time huko bado coach akanishow you're not playing. Unaelewa alikuwa hivyo, hakuwa msee. Mimi siku unajua wazungu uzuri ni honest. Hata kudanganya kuna wazungu wanakuambia tu.
Hakudanganya.
So venye team alitoka pia tukaanza kupambana.
Sasa team alitoka ndio mambo.
So
Juu team amefika pale, team ametoka. Coach mwingine alikuja hivi. First day kwanza ile mbio tulitolewa.
Mbio mbaya, mi nilikuwa nimetoka injury.
Mbio. Huyu tena ndiye ametoka nje ndiye amekaa amepata.
Hey.
Mpaka siku moja mi tulikimbia nikasikia tumbo imewaka moto nikasema, wacha tu niende choo nihare juu.
Like, alafu sasa the funny thing, alikuwa anabambika sana kwanza mi nikichoka.
Ndio hiyo.
Nash.
Wow.
Unashinda sasa huyu. Ni hawa watu nini?
Ere, umesikiaje? Ay, mali huko mazee.
Alafu another problem, tushaka kwa ligi mimi Ray na hao watu wengine. Mtu kama, okay, sorry to say, mtu kama Luda, hiyo time hakuwa fiti. Juu hata ball handling ilikuwa inamsumbua hata kutoka tu, hata tujui alifikaje Thika unaona kwanza.
Yeah.
Watu walikuwa wanajiuliza amefikaje Thika kwanza. Juu kuna vile mpira yake na mpira ya Thika ilikuwa tofauti.
True.
Angeenda FC angekuwa one of the, angekuwa star.
Star.
But Thika ilikuwa ball handling ilikuwa mbaya kwanza, we utakuwa na shida.
Manze.
So unapata sasa Nash amekuja, alibadilisha vitu, Ray nje, mimi nje, akabadilisha vitu mara moja tu hivyo.
Ungecheza.
Yeah.
Na hizi mabadiliko hazileti matunda.
Tulisumbuka sana.
Ilikuwa noma.
Tulisumbuka sana.
Ikabidi wacha kuna watu.
Though maybe alikuwa ana rush ku transition team. But
Transition gani na tizi ni ile ile for the next one year.
zi kuchange team, unajua saa ingine unataka kuchange team. Maybe alidhani atapata time.
Unajua kuchange team.
Unajua coach unaweza kama najua niko hapa 2 years, so nataka kuchange vitu ndo pole pole zi build. Maybe alikuwa anafikiri hivyo.
Yes, ali rush
But ball ya Kenya tena upewangi 2 years.
time.
So hiyo changes hatuku perform poa sana hiyo season.
Tulirudwa kurudwa mzee.
Team alitoka mid season.
Yeah.
Na aliwaambia anatoka ama alitoka tu?
Nzi hakusema.
Thika kama hukujua Thika kuna vile walikuwa wanafukuzaga makochi. Hiyo nayo labda ungejua, but mimi nilikuwa najua.
Niliread baadaye sasa, niliread baadaye.
Juu nakumbuka hata ndio Coach Juma atoke, ilipata tumepigwa na Tusker home 4. Tukaenda, tulipigwa na Sofapaka 5 huko Macha.
Wa.
Tukarudi na Tusker, tukasema so hiyo siku tulikuwa camp mimi na kina Rita. Then kulikuwa na maforena wengi. So siku tukaenda kwa Juma tu sisi masenior, tukamwambia kwa Juma, Timu ya kesho si ndio tunapanga. Tukaitana sisi watu wanaweza ongea Kiswahili. Tuliitana watu wa Kenya sisi pekee. Tukasema ma foreigner hatuwataki juu kizungu inatusumbua kwa kiwanja. Hii mambo ya come left move there itatusumbua. Hatutaki hiyo. Hatutaki hiyo mchezo. Hiyo kizungu ilikuwa inatusumbua bana.
Wow.
Mara go down na ball iko juu.
Hey. Go down.
Unaona, sasa kumbe inafaa ikuwe go up.
Hey. Oh.
Na sasa. Tukasema, mimi nataka tukasema kesho tunacheza watu wa Kenya wote. Tukapanga kikosi sisi peke yetu.
Hata ule jamaa hajacheza.
Tulisema sasa tunataka kuongea Kiswahili kwa hiyo ground. Tulikuwa tunacheza na Tusker Nyayo game ya usiku. Tusker kina Jesse Were wakina Dunga ndio wamewaka moto. Tushapigwa karibu game mbili zikifuatana 4-5.
Yenye maforeigner wamecheza.
So tukasema hii game ya Tusker tunataka tuende tufungue tu bao
Moja.
At least ndio tuanzie hapo, then next tupate draw, then next
Rudi down. Yeah.
Ushinde.
tushinde. So tukaenda hivyo game ya Tusker hiyo tukashinda.
Hiyo yenye wase local wamecheza.
Tulishinda tu hivi. Nani kumbe barua ya Kojuma ilikuwa mtu amekaa nayo kwa benchi hivi. Java hukumpata. Kuna jana, hao ndio masenior wa timu kitambo.
Sikupata jamaa.
Kumbe barua alishapewa amekaa hivi kwa bibi.
Amedunga kwa nini kwa Jako? Kwa wa?
Kwa bibi ni player ambeba hivi amekaa nayo. Game inaisha tu hivi tumeshinda. Kumbe walikuwa wanataka hiyo win. So Team Bright pia tulikuwa tunacheza na KRA hapo Thika.
Tukadraw.
Tulipiga KRA 2, sijui ni 3-1 ama 3-2.
Tuliwin.
Alimaliza hivi si barua yake ile alipewa hapo kwa ground.
Alipewa.
Nani alimpea?
Kuna tu mtu hatuwezi taja majina.
After Thika ukaenda Stima.
After Thika, na hapo Thika pia kuna time nilipataga chance za kwenda national team, hiyo time ya Amrouche.
Yeah, nakumbuka.
Juu tulicheza na Sha, nikapiga hat-trick, nikaitwa. Hiyo kuitwa pia haikubamba watu, unaona. Haikubamba watu, ati huyu jamaa ameitwa aje.
Nakuelewa.
What's your experience kwa national team? Tofautisha na experience yako ukiwa Thika.
Nilifika national team ndio nikajua mpira inachezwa na watu wakubwa na mpira haitaki jokes. Imagine out of 40 million ama 50 umechaguliwa watu 11 ama watu 18 ama 20 mmewakilisha wa national team.
Ukiingia pale unaogopa ama unapata na wasee?
Si mchezo. Niliingia hivi, kuna watu hatuja interact. Sasa unaona Tudo mko na yeye. Unaona huku wakina Wanyama, wakina nani, like kumbe watu wako hivi. Then ukiangalia hata physique, you're like, we are joking. Vile wanajicarry, unajua washazoea. Kuna vile wanajicarry hapa kwa camp, hapa Kasa. Hawana kelele, hawana nini, wametulia.
Boots ni mbichi.
Boots ni mbichi, wewe umeenda na zile zako zimefinya matope, unafikiria ni zile unafikiria ni camp za kawaida.
Ina slide slide.
Unafika hivi una train ya kwanza, next ushapiga simu uletewe kiatu kwanza. Juu kila kitu hautaki kitu mzee pale. Ukitana mzee utaslide. Kasa imepambwa vizuri na mwagwa maji.
Niko poa.
Time ni time pale. Kama breakfast ni saa 2, 7:55 kila mtu amekaa. Kila mtu akishakaa saa 2 tap line mnakula. Na hakuna jokes mingi, unaona. Hizi mchezo mchezo mingi hakuna. Then hata mkitrain kuna vile mpira inachezwa unaona hapa hakuna
Intensity.
Ulimention kwa team alikuwa very big on data, fitness, analytics.
jokes.
National team uli encounter the same thing ama ilikuwa different?
National team sasa ni noma. Mnavalishwa mpaka kitu ingine hivi unafikiria ni matiti kumbe.
Kabra.
Nauliza kwani siku hizi tumemea
Yeah, anakuambia unapiga nyoso. Unashangaa.
Kumbe hii bra si bra tu hivyo. Iko na tu waya hapo.
Nakumbuka coach team alileta hiyo kitu Thika.
Ndio hiyo sasa. Watu wako wanaitaka. National team unapewa hiyo unacheza, then kidogo kuna karumu unaingizwa, unaangalia heart rate yako, unaangalia kwani nakuwa tu maiti kumbe. Unaona? Naambiwa heart rate yako sijui iko hivi nini nini, wanakuambia vitu mingi na ni true. Analysis. Kila training wana record. So kama training ulikuwa unakosa, wanakuambia tu ona training kitu vile una train, unataka tukuchukue. Unaambia hapana, wacha nichukue bag yangu niishi.
Juu huwezi kata inaonyesha.
Na nini?
Na niko na swali interesting. Fika kama club ukiitwa national team, kuna do alikuwa nakugei kama appreciation, yani umedupoa ama ulikuwa tu unafukuzwa wewe enda tu patana?
Club ukitoka umetoka national team ukienda kwa club yako.
Tuseme umeitwa national team. Hakuna do anakugei kama bonus ama kitu yani kukushow mazee umedupoa, shika do enda.
Ilikuwa tu nyinyi mnatoka wapi? Thika. Ah, Thika ni karibu. Pigwa hapo wanchwani yako, teremka.
Uingie kasa.
Hao ni wa Chemelil. Chemelil ni pesa ngapi? Hiyo time sijui ilikuwa so 8. Nyie nde. So hakuna
Ni wale watu 18 umesema out of 40 million. Pia tuko serious bana.
ndakwambia. Ni noma, national team si mchezo.
Agogo, stint ya Western Stima toke kwa national team ilikuwaje? Because mlikuwa na team kali, ulikuwa na kina Joshua Muguna, hiyo ndio ilikuwa hiyo team yenye imeleta some of the best players yenye sahii bado wako kwa game.
So kwenda ni sasa bado wako.
Ilikuwaje uko na coach? I think Omino the late.
So kufika Stima pia kwenda hivyo nikapata environment si mbaya juu kitu ilinisaidia tulienda Kakamega, hiyo time ikakuwa Stima inakuja Kisumu.
Okay.
Ikakuwa advantage pia. Si nikatafuta tu keja hapo Kisumu nini tukakaa. Tukaanza game.
Okay.
So Omino alikuwa ni mtu wa Brazilian football, si ya sahi.
Okay.
4-4-2. Mawinga kanyaga choka, striker ni wawili, midfielders ni wawili, defenders ni wanne.
That is football bana. Umesikia Kenya amesema? Nani tupatane?
Total football nasikia kanyaga choka.
Ball.
So vile nilifika nilipata kama kuna weakness nakuwaga nayo. Zoezi unaweza ona ni kama niko lazy.
Yeah.
Zoezi unaweza ona kama niko hata Omino tukiwa naye huko first few weeks aliona ni kama Agogo tena unakaa lazy aje zoezi. Nikamwambia hapana, that's me. Akaniambia ni sawa. Then sasa alikuwa anataka kunipima. Tukacheza friendly na Gor. Akaona tena huyu ni aje tena yeye ndio ana perform. Next week tukuja zoezi niko tu.
Uko tu zile zako.
Niko hivyo, sijui nini ilikuja kaniingilia na pia niko lazy. But I think ni nature yangu nilijaribu kuficha but at long last bado ikatoka tu. Kuna vitu huwezi ficha for long.
Okay. Ulikaa how long?
Nikakaa hapo 2 years.
Okay.
Do pia ilikuwa inatoka?
Ndio tu. Hiyo nayo do ilikuwa inatoka.
Na ukienda ulikugei signing fee?
Ah, Stima huko na signing fee.
Salary tu.
Then nilipata kama ushaona unatoka Thika. Sema mali tu popote vile ishaingiana wewe uenda tu.
But salary ilikuwa better than Thika.
Sasa ilikuwa poa.
Na allowances?
The only allowance ilikuwa inatoka juu allowance unapata mkiwin mko na ka 10. Sasa unaona
10K.
unapata ilikuwa kido ilikuwa poa.
Biggest moment kwa football. Kwako ni? Biggest moment kwa football. Best moment kwa football yako na feel ni gani?
Hiyo hapo best moment na feel hiyo time nikiwa hapo Stima.
Stima, si Thika hata.
Thika unajua nilikuwa na grow.
Unajua wewe ndio ulifunga ile bao ya kukazia Gor nini?
Ile 2012.
Naikumbuka.
Bali ya 2012 makosa ilipata kama by the way unapata unajua coach kama ni mtu mfani sana. As much as kuna time siku anacheza but unapata zile hizi big games alikuwa ananieka.
Anakuweka.
Hizi zingine za nduru hata shughuliki. So hiyo 2012 tumecheza game nini nini, unajua mimi nilikuwa kupande pa kubalance na kudefend timu kubwa nilikuwa mdead. Hiyo game ya Gor game imechezwa ni nini tumeattack. Kachi akapiga cross mbovu. Nani akaendea? Jerry.
Akaata.
Si akata akaacha bola hapo chini.
Ukaweka.
In fact, juu plan yetu ilikuwa tukiattack tunarudi home.
Faster.
Tunarudi home.
Juu watu watawashika.
Kwa
Gor, we.
hiyo Gor ilikuwa poa.
Ilikuwa hatari. So mi kwenda kuturn nikaona unajua kuna kuwaga na sight, nikaona ball inaanguka hapa chini. So nikasema, wacha nimzuie asianze.
Yeah.
So kuturn napata amelala, ball iko hapa.
Ukaweka tu.
Ah, utadu. Hata kama wewe ni unaambiwa tujue yeye ni wa Gor, damu unafaa kucheza. Huwezi piga nje.
Unaweka. Hii ni job.
Hii ni job.
Unaweka, hii ni job.
Nikafunga.
Ukaweka.
3 months Nairobi sikanyagi bana. Huko Ocha pia masimu. Wanazuia tu watu wasifike kwa boma, shindo sasa hizi nani shida ni gani?
So the best football ulicheza ukiwa Stima.
Stima nilienjoy sana.
Na the worst part of your football.
Wait, before uende hapo. What do you think is the reason for that?
For?
Hiyo period yenye ulienjoy ball Stima.
Ulisema Thika ilikuwa time ya kugrow.
Thika ilikuwa time nasema ni growth.
Stima ulikuwa sasa ushaanza kukomaa, ushakuwa mzoefu.
Stima sasa nilikuwa nishakomaa, then ule coach alinipea freedom.
Najua.
Ushaona mtu anakuelewa. Yeye anajua hata huyu zoezi hata akipiga ball 10 nje, hiyo ni sawa.
Ba. Ni sawa.
Game kuna kitu.
Kama huyu jamaa na Nash. Nash alikuwa anakupenda hivyo.
Nataka lakini ananiweka nje.
Nakumbuka game ya Western Stima nilikuwa na watch kwa fence, lakini nilikuwa nasikia instructions. Coach ananiambia Ray, Ray nataka uingie sasa ufight. Sitaki ufunge, hakumwambia afunge. Nataka tu fight na wase.
Mbona ingie na Ray ni mtu wa kwanza?
Si ndio hiyo.
Ball.
So Stima nilicheza juu Omina alikuwa anaelewa. Kila kitu.
Okay.
Hadi coach Pato akakuja akaniona, akaanza wakajaribu kumwambia, huyu akuulizi mbona anacheza? Akamwambia hapana. Wacha umuone game. Pato akaniona game akasema, we. Kumbe zoezi ni tofauti na
Okay.
kigame nilikuwa nishakomaa.
No. Okay.
So zoezi nilikuwa tu unani brush tu kidogo tu, niongeze tu kitu kidogo. Juu Premier League nilikuwa nishajua, nishazoea.
Ushazoea.
So hapo nilienjoy kabisa.
Alafu worst moment kwa ball?
Worst moment ni hapa nikigrow hapa.
Mtaani. Ilikuwa noma.
Ilikuwa sasa hapo Thika time ya kama hapo hiyo time ya Kama na time ya Nash.
Me, I think my best moment for him nikicheza naye ni apart from his wonderful goals, ni kuna time tulikuwa kwa Chemo ama kapia ashatupa band chini.
Kapesha tu baba.
Agogo alichukua band manze, kaingia hapo left back tukapiga. Alipewa red ama?
Alikuwa ile kujam jam zake.
Akachukua band akaniambia, we baki hapa mbele peke yako, mimi naenda huko kucheza huko nyuma. Akachukua band akavaa, tukapiga game. Ilishow a lot of character and responsibility. Kuna mzee alikuwa anataka hiyo band, wazee walikuwa hiyo team, wazee walikuwa na fight.
Watu wafai tu.
Kila mtu hataki kuambiwa, but yeye alikuwa willing to take band, which I think yo for me ilikuwa one of my best moments. Siwezi isahau. Tuliwin hiyo game 1-0.
Hizo game.
Hiyo ana Agogo kwa left back.
Hizo game za Chemo tumesuffer lakini na yeye haijakuwa rahisi.
Ilikuwa hard. Then another thing, wasee sahii wanacheza ball Agogo. Wewe ulikuwa una train aje? Because watu wadogo saa hizi maybe ende tizi arudi home. Unaweza peanaje program? What was your program kwa msee mwenye ana watch, mwenye anataka kucheza ball?
Kwanza naweza sema kuna kitu inaitwa discipline. Unajua discipline ni discipline inafaa ikuwe verb, but ni verb very wide. Unajua unaweza kunywa pombe na unaingia kwa house 6 jioni. Unajua bado kuna discipline.
Nafuata routine.
So hiyo kitu at least ikiweza wekwa into parts, watu wajue discipline inahusu nini, inasaidia wachezaji wa young wenye wanataka kugrow. Juu ball, huwezi cheza ball kama hautrain na hukuli vizuri na haurest. Hizo ni part of the discipline unafaa kuwa nazo. Juu kama mimi nilikuwa as much as kuna raha, but nilikuwa nimejiwekea timetable. Najua nikitoka game nimechoka, nafaa kufanya nini. Juu niko na appetite kubwa, nilikuwa nakula.
Food. Unakula nini after game?
After game hakuna, sichagui food.
Kenye tu utapata ama unaenda na do yenye uko nayo kwa mfuko.
Kila kitu. Kama niko na pesa naikula yote, ya kesho ni Mungu anajua.
Siku ya rest una do nini?
Siku ya rest, alafu nilikuwaga nikisha after game nakula anything nimepata, mahindi nini, so long as sitahara, sitaki kitu inaniharisha. Nakula anything. Then the following day ilikuwa tukipewa rest, mi sikuwa na rest.
Una do gym.
Naenda kwa gym. Napiga hata zoezi ya 30 minutes, naenda na rest. Kama sina do ya gym ama kama kuna gym, kuna watoto wa shule hapo Teki walikuwa wameenda kutrain. Naenda nacheza cheza nao. Ni active rest.
Yeah.
TV sasa ile watu wana resume, kuna ka kickstart mimi nishaanza.
Okay.
Naendelea nayo. So from hapo nikitoka tu zoezi hivi, mimi nilikuwa naingia home, nakula nalala. Sikuwa na raundi mingi. Alafu unajua pia shule pia I think ilikuwa inaniokolea sana. Juu ilikuwa nikitoka hapo nakula, naoga, nalala.
Na keep busy.
Saa 8 sharp niko naingia hapo Teki, nasoma, saa 10 tuko na mwalimu daro, tunachop. Jioni nikirudi nakula.
Na do.
Then sikuwa nalala hiyo time. Na tulia kidogo, juu mimi si mtu wa kuwatch news. By saa 1 nishakula, saa 2 naenda Teki, walikuwa na library hapo usiku.
Okay.
Teki sahii najua kuna restriction, but kitambo gate ilikuwa unaingia tu.
Naingia na revise, natoka, narudi, nangoja game.
Okay. Na kwa exit ulikuwa na plan aje?
Oh, kuexit ball sasa.
Ile day utatoka kwa stage ama venye umefikiria unapangaje?
Exit point, kaa sahii naweza sema nishafanya coaching course. Hiyo ni CAF D.
Yeah, so
Tunangoja hizo zingine zikikam tuendelee.
yeah.
Then pia nimefanya course ya referee.
Okay.
Nimeweka certificate yake.
So ukimaliza unataka either of the two.
Either of the two, but I prefer being a referee first.
Okay.
Juu
Mi niko na swali mbili nataka kuuliza. One, who's the best player uliplay naye?
best player. Nimecheza position mingi.
The best mwenye unajua kwa ball tunasemaga hivyo lakini kuna the best.
Wacha nimwambie mimi ule best nishaiona ni Haji Mwachoki alicheza naye.
Juu nimecheza nao watu wote. Yeah.
Wewe, who's the best for you?
Kwangu naweza sema Ray nimeenjoy naye ball sana.
So Ray is the best player you ever played with.
Yeah. Hapo kwa partnership yetu hapo mbele.
Wewe usifure kichwa.
Mi najua ball.
Nakujua utaanza hapa kufura kichwa, usifure kichwa.
Na uzuri anajua pia ball.
Hiyo ni poa sana. Hiyo ni poa. Hamku discuss huko nje, si ndio? Kabla mkuje.
Na the worst player.
The worst player.
End of the world.
Hiyo pia mtu anaweza taja.
Ah, azizi sio lazima.
Sema. Sema. Unaweza sema achana huyu jamaa, wewe sema. Sema labda kuna mzee uliona wa.
Hapo kwa worst player hapana. I don't think kuna na worst
Hakuna.
Yeah, hakuna.
player, ni ile tu form imepotea ama hachezi vile unataka, but kuna mtu anabamba. So worst.
Haya. Ndio hii swali yangu for you. Mi yangu ni fan. Najua mimi nakuwaga mzee wa wasee, so lazima niulize hii swali. Kuna ball lakini there's the man separate from the athlete. So mi ndakuuliza hivi. Would you advise a young player achukue dem akae naye akicheza ball ama aeke wasichana kando acheze ball kwanza ndio aanzishe family?
Pande ya kuanzia family, naweza sema unajua kuna stages as a man ukigrow na pia kuna career. Naweza advise mtu ukiamua kuoa at a younger age, maybe unaanza ball at 18. Kama umeamua kuoa, oa hiyo time.
At 18
Cheza ball kama uko na bibi. Ama kama umeamua ni dem, maintain huo mmoja. Ukiamua auoi hiyo time, ama kama huwezi maintain huo dem for that period, hakikisha cheza ball,
maliza.
maliza, oa. Then utulie. Juu kuna one thing about sisi wachezaji kitu inatu let down. Weekends inafaa, generally life, weekend ni family time. Unafaa kuwa na bibi yako na watoi. But unapata hii weekend nimeingia come Friday. Bibi anahitaji hii weekend. Weekend nimeenda game. Sunday, hii saa tu after game, sitarudi hadi mapema. Si nitarudi late. Tumetoka juu hata hiyo tuko chemo.
Ama hata Sunday uko chemo, umeenda game chemo.
Unafika huku Sunday saa 8. Madam ashaenda church, hata kama ni watu washaenda church wamerudi. Family time ishaisha by the time unafika.
Kila mtu amechoka pia.
Kila mtu amechoka. Monday, huwezi niambia Monday mtakaa na familia ama wife.
Zoezi. Family time sasa Monday.
Zoezi imewaka. So kuna time hizi family time una miss. Hata kama una watoi, but dem yako ama bibi yako mko na yeye. Hizi moment ana miss. Nakwambia mtakuja achana.
Ni kweli.
Atapata mtu wa jirani hapo ako available. Atakaa tu. So the best ni either oa, kaa naye, ama ngoja umalize alafu uoe mtulie. Family time ni muhimu. Na hiyo ni advice.
Unajua huyu jamaa aliniambia nini Agogo? Ati mazee. Timan, huwezi leta demu yako grau kuona ball na huko kwa bench na mimi nacheza. Huyu rafiki yako huyu.
Hiyo ni normal.
Hivyo ndo alinishow.
Then naweza sema kama as a young boy ukitaka kuoa, usioe dem anakuja grao kuona game.
Ameiweka tu in a different way.
Tafuta tu dem. We hata ukikatiana, usikatiane ati wewe ni mchezaji. Hiyo ni makosa kubwa sana. Katiana tu as a normal person. Na hii hata si mambo na football pekee, hata life tu. Hata vile uko kwa media hivi. Usikatie dem anakujua ati wewe ni anakuona kwa media. Zii.
Tafuta tu, sorry to say word, kama wanasikia?
Hawasikizi, wewe sema tu.
Oh.
Hawezi.
Tafuta tu dem mwingine huko na nje mwenye ajui mambo ya ball. Kama uko kwa media ajui mambo ya media, mkatie as you.
Then siku moja unamshtua tu.
Akupende hivo, mgrow na yeye. That is saa ile unaanza. Mgrow na yeye, ajuage, "Hey, huyu jamaa anaendaga ball, nafaa kumsupport hivi na hii." Maintain na umpe heshima zake. As much as hapa katikati kutakuwa na wewe ni star, uko na tamaa, mademu wengine wanakupigia. Jaribu kuna self discipline. Nakuwaga, okay, sorry, nakuwaga pia family counselor na pia counselor.
Iko poa, hiyo inaenda na exit pia.
So mi advice watu, kama uko na, ukiamua kucheza ball, it's either, unaona kama Saimo. Saimo demu wake walianza naye wakiwa shule.
Yeah.
Lang'ata.
Kweli, yeah.
So now Saimo vile ameenda poa.
Alikuwa amejipanga.
Alimchukua before hata ingie Thika. Aliingia tu Thika hivi akamuoa. Wakakaa mpaka saa hii. So now Saimo ameenda akamaliza, saa hii ni coach, sijui ako wapi. But we hapa ati umeanza vituko hapa katikati, utasuffer. So the best thing,
Mi ndo top striker, hivyo ndo tunakatiaga mademu.
Hiyo usifanye hiyo mistake. Tafuta dem ajui mambo ya ball, mkatie as you, usimkatie na jina ya star. Ukienda kukatia demu uende kutaja jina na yeye ashataja hiyo jina yako, wachana nayo. Hakuna mahali mtaenda. Tafuta mtu akujui.
Aya, my parting shot before tumalize.
Hii ni mada.
Si mada.
Exit sai, kama msee anataka kukusupport, anakusupport aje? Kwa exit yako, anyone ako willing maybe support, anaweza akakusupport aje? Unapatikana aje? Unadu nini? Unaweza wataka kusupport kwa shughuli gani?
Okay, sahii support tunaweza taka ni kuna watu mi ucoach pale hivo Kenya Science, Big James Connect. Mambo na futsal. Futsal ni tofauti na hii mpira yetu ya kawaida, sijui kama mnajua.
Yeah, mi najua.
Ni pale kama hujui kuchenga, si itabidi utulie kidogo. Sheria pia ni tofauti. So kama vitu kama maball naweza tuletea juu kuna hiyo size 3 ndogo. Tukipata zinaweza tusaidia.
Okay.
Then kimimi mi ni career counselor kwa watu hii. Pia ukitaka hiyo service unaweza ni contact. We talk about career ya watoi wako vile unataka wa grow. Then pia mambo na family issues naweza kusaidia pia, naweza kucounsel. Then pia kubalance education na football. Naweza pia kuku guide through.
Okay.
In case mtu ako na shida, anaweza ni contact tuongee.
Okay.
But as much as napenda kusaidia watu, kila kitu haikuji free. So hiyo mambo tuelewana.
Ni sawa. Wale wase wana watch, account yetu iko hapo. If you want to support Agogo, you can contact us. Kama umsupport, yeye anataka balls, ameji explain poa. If you're willing and you can, welcome.
Pia kama uko na mtoi ana need ku lose weight, hiyo futsal ni poa, mlete achengwe chengwe kidogo. Akuwe healthy.
Sawa.
Sawa. Iko sawa.
Agogo, asante manze. Nashukuru sana.
Asante pia sana.
Uko na story na nusu.
Ni mingi. Story yangu inataka kitabu. Nitaandika kitabu pole pole.
Iko sawa. Thank you guys for watching. Like, subscribe, follow.
Asante.